Katika upande wa maradhi ya kutoambukiza, pombe, unene kupita kiasi, wagonjwa kama wa kisukari na nini, wanaweza wakapita hizo hatua bila ya wakati mwingine kuonyesha moja kwa moja kwamba ana uambukizo wa virusi au ana uambukizo wa virusi. Lakini pia tunao kundi la wagonjwa ambao wanaweza wakawa na uambukizo wa virusi vya homa ya ini, wakati huo huo pengine pia anakunywa pombe. Sasa haya inakuwa ni mchanganyiko wa mambo ambayo yanapelekea kwa kasi kabisa ini kuweza kuharibika na hatimaye kufikia hatua ya saratani. Sasa ini lina changamoto moja au mbili kwenye kushughulikia, kwa sababu ukiona mgonjwa wa homa, mgonjwa wa ini anafikia hatua ya kupata matibabu, basi yako aina mbalimbali ambazo inabidi zinafanyika. Kuna matibabu ambayo ya kutibu virusi vya homa ya ini ambayo pia ni gharama kwa maana ya kwamba vidonge vile 30 vya kutibu virusi vya homa ya ini vinagharimu kati ya shilingi 30,000 mpaka 40,000 kile kikopo vya kutibu homa ya ini kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo ni kitu chenye gharama, ni kitu chenye gharama. Sasa hii ni kutibu virusi, lakini pia kuna kutibu madhara ya homa ya ini, yaani madhara ya ini lenyewe, yaani ini lenyewe tayari lina magonjwa. Kwa hiyo sasa tunachotibu yale madhara yake. Madhara yake ni kama vile kutapika damu, tumbo kujaa maji, kuchanganyikiwa akili, kupoteza fahamu, hayo pia ni madhara. Sasa labda nizungumzie gharama ya ile ya mtu kutapika damu, ambayo utaona ndio wagonjwa wetu ambao wengi wanakuja maodini na kuwalaza na kutumia gharama na muda mwingi kwenye swala la kutapika damu kwa sababu ya ini kuharibika. Sasa inapofika hatua hiyo, yule mgonjwa ile sindano ya kumfanya damu isiendelee kumwagika, isiendelee kuvuja, ile sindano moja inagharimu kati ya shilingi 50,000 mpaka 70,000, sindano moja. Sasa ili aweze kupata hiyo huduma damu ikate, atahitaji sindano pengine si chini ya 10 kwa huyo mgonjwa. Kwa hiyo kati ya 500,000 mpaka 700,000, na hiyo ni kwa mara moja anapotapika damu. Sasa akitapika damu kwa mara nyingi zaidi, maana yake gharama hiyo inakuwa kubwa anapozidi kuja hospitali kwa maana ya kupata hiyo huduma. Lakini huyo mgonjwa akipewa hizo sindano za kuzuia kutapika damu, hilo ni daraja tu la kumfanya apate tiba ya kufunga ile mishipa inayomwagika damu, kwa sababu tiba hasa halisi ni kufunga ile mishipa inayotapika damu. Kwa hiyo gharama yake pia ni kubwa. Kwanza kufanya uchunguzi wa kuangalia kule ndani hiyo mishipa inayovuja damu ipo eneo gani na kipo kiwango gani. Kipimo hicho ni cha uchunguzi tu. Kwa mgonjwa ambaye anayekuja kama hapa kwetu Muhimbili kwa rufaa, gharama yake 137,000. Gharama yake 137,000. Anayekuja bila rufaa gharama yake inakuwa juu zaidi, 270,000. Lakini kwa rufaa, kwa maana wagonjwa wale wanaokuja kwa ajili ya kupata hiyo huduma, 137,000 kwa gharama hapa Muhimbili. Sasa hiyo ni uchunguzi. Tiba sasa, ushagundua kwamba huyo mgonjwa sasa anatakiwa afanyiwe matibabu ya kufunga hiyo mishipa inayotapika damu. Gharama yake utakuta kile kifaa kimoja tunachokitumia na hakipatikani nchini, tunaagiza kutoka nje ya nchi. Na tunaagiza vile vifaa kutoka nje ya nchi, tunanunua sio ya kibiashara, kwa bei ya kumana kurudisha gharama tu za manunuzi, utakuta si chini ya 250,000 mpaka 300,000. Hiyo ni kwa mara moja, na huyu mgonjwa anatakiwa afungwe si chini ya mara tatu, na wakati anafanyiwa hiyo huduma anatakiwa apate ile sindano ya kumfanya asimwage damu ambaye kati ya shilingi 50,000 mpaka 70,000. Kwa hiyo utakuta ile huduma mara moja, huyu mgonjwa anagharimu kati ya 400,000 hivi kwa mara moja. Anatakiwa afanyiwe si chini ya mara mbili mpaka mara tatu. Sasa hii nimekupatia kadirio la chini kabisa la wagonjwa wa shida za ini ambao wanakuja na madhara hayo ya kutapika damu. Lakini sijakwambia wale ambao wanaolazwa kule wodini, ambao wanakuja kule katika hali ngumu zaidi, inabidi kumtoa maji, Kumtafutia mambo mengine ya kumsaidia ili asiendelee kuvimba tumbo lake. Kwa hiyo bado hizi gharama ziko juu, japokuwa serikali inajitahidi sana kutoa hizo huduma katika maeneo yetu kwa kufidia gharama zile, lakini gharama ya kushughulika na ini bado iko juu. Sasa huo ni upande wa madhara ya ini. Sasa tuje katika hatua ya kupandikiza ini. Sisi hapa katika hospitali yetu ya Muhimbili hatujaanza hiyo huduma, lakini mipango madhubuti na kabambe ipo kwenye maandalizi ya kufika katika hiyo huduma mwaka 2027. Miaka mitano ijayo baadaye ndio tuwe tuna uwezo wa kupandikiza ini Muhimbili. Sasa hivi tunafanya nini? Sasa hivi tunafanya maandalizi. Ni lazima tufanye maandalizi sababu si jambo dogo. Tunajenga uwezo kwanza, tunaipo katika hatua za mafunzo. Muhimbili sasa hivi inapeleka wataalamu kwenda nje ya nchi kwenda kujifunza na kupata uzoefu wa namna ya kushughulika na wagonjwa wa kupandikiza ini, kwa sababu hii huduma kwa sasa hivi hapa haipatikani. Na huduma hiyo muda wake unaotumika kwenye operation moja ya kupandikiza ini si chini ya masaa 10, kiwango cha chini kabisa ni masaa 10 theater. Sasa si jambo dogo, ndio maana tupo katika maandalizi ya kujenga uwezo, tuwe na nguvu na nafasi ya kufanya haya mambo. Kwa hiyo tunajenga kwanza uwezo wa kimafunzo na mbinu mbalimbali za kuweza kupata huo uwezo. Wataalamu tunao, lakini hatujapata ile kuwa karibu nao wagonjwa, tunafanyaje na nini. Kwa hiyo tupo katika hatua ya mafunzo. Hivi karibuni kuna baadhi ya watu watakwenda nje ya nchi kuweza kujenga kupata huo uwezo katika eneo hilo pia. Kwa sababu kupandikiza ini lazima kuna vigezo vinavyotakiwa kufanywa huyo mgonjwa aweze kupandikizwa ini. Hivyo vigezo vinaangaliwa na vikifikiwa basi tunafanya uchunguzi kwa huyo mchangiaji pia wa hilo ini. Huyo mchangiaji yeye anakuwa sio mgonjwa, ni mtu anakuja kuchangia ini kwa ajili ya mwenzake. Kwa hiyo huwa hatutoi ini zima, ni kipande chake cha ini ili yeye pia, sababu ini kwenye binadamu ni moja, huwezi kulitoa lote. Unatoa kipande cha ini kwa yule mchangiaji, na baada ya uchunguzi kujiridhisha kwamba kipande hiki kikitolewa kitakwenda kwa anayepewa bila kumletea madhara. Na kabla ya hapo tushafanya uchunguzi wa kujiridhisha kwamba huyu mtu hana matatizo yote, hana virusi, hana nini, na damu zao zimeendana, vinasaba vimeendana vizuri, ndio tunafanya hivyo. Kwa hiyo yule aliyetoa pia naye anapata uangalizi, anawekwa naye ICU kumwangalia, na huyu aliyewekewa naye anapata uangalizi, anakaa naye ICU kuangalia kwa baada ya muda fulani, watu wako sawa, wataruhusiwa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.